Tumeanza kukoboa mchele hapa. Kwa tunahitaji wananchi wa mkoa wa Pwani na Dar es Salaam, wale ambao wanasafiri kutafuta michele Morogoro, Mbeya, Shinyanga, kuna mchele huko hapa hapa maeneo ya Ruvu, katika chama cha ushirika cha Wakulima hii Ruvu, wilaya ya Bagamoyo, halmashauri ya Chalinze, kata yetu ya Vigwaza. Ni umbali wa kilomita 5 kutoka barabarani, barabara kutoka hapa shambani. Huu tunatarajia kukoboa tani 1,500 za mchele ambao sawa sawa na kilo milioni 1.500. Na ni mchele safi ambao ukienda ukitoka hapo ukifika kwa Mlandizi au hapo utakwambia mchele wa Mbeya, kwa mchele umetoka hapa kwa Ruvu. Ndio, kwa sababu matarajio yetu sisi ni angalau tutoe tani 30,000 za mchele kutoka katika shamba letu hili. Kwa sababu sasa hizi maagizo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu amesema wakulima baada ya kuuza mazao ghafi tuyapandishe thamani. Kwa kupandisha thamani, sisi kama chama tumeamua mazao yetu tuanze kukoboa msimu huu. Na matarajio yetu ilikuwa na nembo yetu ya chama kabisa. Kuja japokuwa sio wengi sana, ndio maana tunaona kama nyinyi waandishi wa habari mmekuja hivi mnatusaidia kutangaza soko. Unajua watu wengi hawajaelewa kama kuna mchele unaweza kupatikana maeneo kama haya. Lakini wakiona kwenye vyombo vya habari na nyinyi mnapotangaza huko, mpaka ni mchele ambao una uwezo wa kulisha mkoa wa Pwani na Dar es Salaam bila matatizo. Watu kama wanaosema waje wachukue mchele, waje wanunue mchele hapa Ruvu CHAURU. Nimesema ni kilomita 5 kutoka barabara kuu ya Morogoro. Unapofika darajani, shule ya msitu darajani, kama unatokea Dar es Salaam unaingia mkono wako wa kushoto, kuna barabara ya vumbi, utakuja kupata mchele safi, mchele unaokoboa unaona hapa. Unajua hapa ni Dar es Salaam kwa nauli kubwa, lakini hapo natoka asubuhi nakuja kununua mchele wangu narudi kwa sasa. Sasa hivi ni 1400, 1500. Sasa na ule mchele ambao ni quality kabisa namba 1 ni shilingi 1700, 1800. Kuna supermarket 2500, lakini hapo unapata kwa shilingi 1500. Lakini vile vile kuna mchele ambao bado hujapoishiwa, waweza black hiyo ambao ndugu zetu wao wanakula wanakutana vile hapa.